Ukisikia Nacha,
Aje nakuja na chachawa, ntawaletea ukupe bwa mdogo mkileta uchawa.
uchawa,
Nacha kama sensa tu, kata ditarafa rappers wenu mnaowataja mwisho dawa fiki.
msata,
Na niko na warm up tu, ila shaloa tepe tepe, kolabwe na vibonde na wachachafya ka Chance double double, mwinde na mawazo, na muwa fena bache na mpa FC bazo.
tepe, Fenerbahce, Bazo,
Nacha, rapper naye kwenda peke yangu ila chajabu spotei.
sipotei.
A, na muua mamba kisha mto navuka, nimemfunika kila mtu chajabu waniti shuka.
Hii mimi ndio moja ya ngoma yangu na verse yangu kali kwenye hii ngoma.
Yeah, shukran sana na tangu kipindi kile inatoka imekuwa ni verse favorite kwa watu wengi sana ambao wapenzi wa huu muziki.
Yes.
Kwa hivyo nafurahi na naona mchango wangu kwenye hiyo kazi nimefanya kitu kizuri.
Sure.
Yeah, man.
Kuna ngoma nyingi zimetoka collab, lakini ukichukua Warm Up Remix, kila mtu ambaye ameshiriki kwenye ngoma kuna kitu amekiacha kwa shabiki na mtu ambaye anapenda hip hop na rap.
Yeah. Yeah.
Ni tofauti na ngoma nyingine ambayo unaweza kumsikia mtu mmoja tukatawala.
Yeah.
Nini ambacho kilifanyika humu ndani? Yaani unakumbuka nini ukisikia ngoma hii?
Kwanza ujue mnapokuwa mnafanya kazi kama hii, wewe mwenyewe kabisa unajua pale bana kuna TC, kuna nani, umenielewa? Kwa hiyo akili yako mwenyewe inakutuma kwamba nikilegeza ngoma ikitoka, kila mtu anasema bana wewe ndo umepwaya. Kwa hivyo mara nyingi unajitahidi sana kutengeneza standard, umenielewa? Kwa sababu wimbo umecombine marapa wakali na list mimi nilikuwa naijua mapema, kila mtu alikuwa anajua fulani atakuwepo, fulani atakuwepo.
Sure.
Kwa hivyo mimi mfano wakati natengeneza verse yangu nilikaa nikaangalia, nikaa nasikiza TC anaimbaga nini, huyu anaimba nini, umenielewa? Mimi sikuwa nimesikiza verse ya mtu yoyote.
Okay.
Na mimi nilisikuwa nao wakati na rekodi, mimi nilirekodi kivyangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na hii verse nilijirekodi mwenyewe. Kwa hiyo labda ndio maana umeniona nimekuwa flexible kwa sababu nilikuwa huru mwenyewe, niko studio peke yangu, nimerekodi.
Okay. Yeah, uko mwenyewe.
Kwa hivyo niliangalia watu gani ambao wapo, lakini pia instrumental ilikuwa ni kali. Kwa hivyo nikajikuta tu nimepata verse kali, midondoko mikali, so far so good, ikawa hivyo.
Okay.
Yeah, man.
Hongera sana. Hawa wengine wakati wanafanya verse walisikilizana au kila mmoja naye alifanya kwa wakati wake?
Shukrani sana. Nafikiri kama wapima wengi nadhani na Manengo inawezekana walifanya kwa pamoja, lakini wengine kila mtu alifanya kivyake.
Okay.
Mara nyingi ujue mnapokuwa mnafanya kazi kama hizi, kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana michakato yake.
Sure.
Mfano mimi nirekodi hii nilikuwa mkoani.
Okay.
Moni pia alirekodi alikuwa mkoani, watu wana show, wako busy, wameelewa.
Akiwa Dodoma, okay.
Kwa hivyo ni ngumu kuwapata watu kwa pamoja. Kwa hiyo inategemea mtu yuko wapi. Sasa hivi unajua teknolojia imekuwa kubwa, mtu anafanya popote.
Sure.
Kwa hivyo Manengo nadhani na Pindo alifanya pamoja, lakini sisi wengine kila mtu alifanya kivyake.
Okay.
Yeah.
By the way, karibu sana kwenye Showcase. Mimi naitwa Timothy Chelula. Na kukaribisha, na nimekuwa tofauti kidogo leo kwa sababu na nimependa ile verse ya Nacha na uzuri kwenye Warm Up Remix, yeye ndo alianza na ndo mtu ambaye niko naye. Verse zote kali, ila verse ya Nacha kwangu mimi, kwa sababu inawezekana kwa vile mimi ni shabiki yake ndio maana naipenda zaidi, na sikukatazi nayo kuwa shabiki wa verse au ya msanii yoyote yule, sio mbaya. Mimi Nacha ni shabiki yake mkubwa, ukiacha kwamba tunakutana kama mtangazaji na msanii, lakini ni shabiki wa muziki wake na akili hilo.
Yeah, shukrani sana na umeshaniambia mara kwa mara, na mimi kwangu it's a blessing mtu kama wewe kupenda ambacho nakifanya.
Na ninarudia tena, yes.
Mimi kwangu ni baraka sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa nakuona muda mrefu kwenye industry.
Sure. Yeah.
Sasa ujue mimi ni msanii mdogo kwenye industry. Nikiona watu kama nyinyi ambao mpo kwenye hii sanaa kwa miaka mingi, mnapenda ambacho nakifanya, mimi kwangu naona kama ni kitu kikubwa.
Yeah. Sure. Kabisa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, niko kipaji chako.
Yeah. Yeah, shukrani sana bro, shukrani.
Nyasubi ndani ya Mbanyo ilikuwa inawachanganya watu wengi sana. Kwa unajua Nacha Nyasubi pengine ndo jina lake. Mimi najiita mtoto wa Mlali.
Yes.
Mlali ndo sehemu ambayo nimezaliwa na nawakilisha Mlali. Wewe unawakilisha Nyasubi. Nataka nifahamu kuhusiana na Nyasubi. Na ndani ya Mbanyo ni nini?
Ni namna tu ya kutengeneza art, unanielewa?
Okay.
Art, unajua art ni kubwa na ni lazima utengeneze kitu ambacho kitakuwa unique.
Sure.
Umenielewa? Ukifanikiwa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa unique, mtu akikisikia popote anajua huyu ni Nacha, ni kitu kizuri.
Ni Nacha.
Kwa hivyo Nyasubi ni watu wengi wananiita kama jina langu, lakini Nyasubi ni mtaa ambao mimi nimetoka.
Yes. Yeah.
Kwa nini naupa heshima hiyo? Kwa sababu ndio kwetu ambapo mimi nimekulia. Studio yangu ya kwanza na rekodi iko pale.
Okay.
Shabiki wangu wa kwanza naanza kumtengeneza nimemtoa pale.
Umemtengeneza pale Nyasubi.
Hata jina la kisanii nimelipata nikiwa pale.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo Nilipata backup kubwa sana kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa naanza muziki. Kwa hivyo Nyasubi ni mtaa ambao upo manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, kanda ya Ziwa.
Okay. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ndani ya Mbanyu ningeweza kusema Nyasubi ndani ya nyumba. Ile Mbanyu ni nyumba nilitengeneza, ingekuwa Nyasubi ndani ya nyumba ingekuwa kawaida tu, umenielewa?
Okay. Ingekuwa kawaida sana
Lakini nikajaribu kuitengeneza kwamba Nyasubi ndani ya Mbanyu.
ndani ya mbanyo.
Yaani mtu akisikia tu anaona yani imekuwaje, umenielewa? Kwa hivyo napataga maswali mengi, Mbanyu ni nini? Ila ni nyumba tu ndani ya nyumba, nikaigeuza ndani ya Mbanyu. Kwa hiyo mtu yoyote sasa hivi akisikia tu anajua huyu Nacha, hata nisipojitaja jina.
Okay.
Nisipofanya verse tu nikapiga hiyo intro yangu Nyasubi ndani ya Mbanyu, mtu anajua huyu Nacha anakuja. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu kubwa sana na nimefanikiwa kwenye hilo kiukweli.
Okay.
Yeah.
Nacha
Yeah.
imetoka wapi?
Sasa hiyo iko tofauti kidogo. Hilo jina limetoka mbali. Hilo jina ni ufupisho wa jina lifuatalo na jina lenyewe alilitoa Professor Jay.
Oh.
Mimi nilikuwa mwanzo naitwa Ali Nacha. Story behind ni kwamba mimi nakumbuka nilikuwa nimeweza kidato cha 4, niko zangu huko huko kanda ya Ziwa tu nyumbani. Professor Jay alikuwa kaja kufanya show kule.
Okay.
Unajua si tunatoka sehemu ambapo ilikuwa nadra sana kuwapata wasanii mara kwa mara kwa sababu hata miundombinu kidogo imechelewa miaka nyuma sana kanda ya Ziwa, umenielewa?
Okay, sure.
Kwa hivyo wasanii walikuwa wakija kupiga show, unajua hata access za studio sisi ilikuwa ni ngumu kule, umenielewa? Sehemu kama Kahama, Shinyanga, Tabora kupata studio kazi.
Kahama, yes.
Studio ili upate studio angalau yenye quality nzuri kwa inabidi utoke uende Mwanza.
Usogee Mwanza.
Kwa sababu Mwanza ndo kanda ya Ziwa, yani ndo kama inabeba kanda ya Ziwa yote.
Yeah.
Kwa hivyo sisi studio zetu nyingi tulikuwa tunaenda Mwanza. Kwa hiyo kupata access ya kurekodi kule ni ngumu. Msanii kumpata msanii wa kusupport ni ngumu.
Sure.
Kupata watu kukushika ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo inabidi we mwenyewe uwe makini, we mwenyewe upambanie kombe. So Professor Jay alikuja kufanya show kule. Bahati nzuri kaja kufanya show, hoteli aliyofikia ipo mtaani kwangu, ndo Nyasubi sasa.
Nyasubi.
Kwa hiyo kuna mtu akaniambia bana Professor yuko hapo, umenielewa?
Yupo mtaani hapo.
Nikaona okay. Kwani mtafute, huwezi jua. Na sio mtu wa kwanza, nilikuwa nishajaribu jaribu kuwatafuta wasanii wakija kule. Mimi nilikuwa ni mtu wa fursa, yani nikisikia msanii amekuja namtembelea. So nikamdondokea Professor, bahati nzuri hapo hata jina la kisanii sina. Na nilikuwa naona aibu sana kwa sababu mimi unajua nimetokea familia ya dini.
Yeah.
Baba yangu mimi ni shehe, alikuwa ni shehe wa msikiti mmoja pale pale mtaani kwetu sa Nyasubi. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nasoma madrasa Nyasubi pale, madrasa kubwa tu pale. Kwa hivyo muda wangu mwingi nilikuwa nimejikita kwenye kuimba kaswida, kupiga dufu na kusoma Korani, umenielewa?
Taswida, kusoma juzuu zile.
Kwa hivyo ilikuwa ni kitu cha ajabu nije nijitokeze mimi ni msanii, yani umenielewa? Yani haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo yani singeelewa.
Mshua kwanza singeelewa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naimba ndani. Umenielewa? Hamna mtu aliyekuwa anajua, hata ndugu yangu, hata nani, hamna ambaye alikuwa anajua. Kwa hivyo nikamfuata profesa, sina jina. Nikamwambia bana bro, mimi naimba, naomba unisaidie zile. Unajua vijana wengi wamepitia hizo. Kwa hiyo profesa akanipa time, hebu nichanie. Nikasema sasa hii fursa. Chana sana, nikanampa mipango mingi. Profesa kana niangalia, unaona huyu ndugu mbona ana mambo mengi yani, ana ndoto nyingi huyu.
Alafu mbona mkali lakini?
Akaniambia wewe una mkali, una ndoto nyingi sana kama za Alinacha wewe. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi sina jina la kisanii ila hilo Alinacha hilo ndo. Basi wewe kuanzia leo itwa Alinacha wewe kwa sababu ndoto zako nyingi sana. Kuanzia pale jina langu likawa Alinacha, nikaondoka pale. Profesa akachukua namba zangu na namshukuru sana profesa, na mmoja wa watu ambao moyo wao ni safi sana yule brother, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Okay.
Alijitahidi sana kwa kipindi kile, yani akajaribu kunisogeza hapa hapa. Kiukweli alijitahidi, kuna namna alisupport, umenielewa.
Kusogeza.
Kwa hivyo kuanzia pale mimi nikawa naitwa Alinacha. Hata nyimbo zangu nikawa nafanya kule, kwa hata mtu akaniuliza bana mimi naitwa Alinacha. Kwa hiyo safari maisha iliendelea, nilivyokuja da nikakutana na Stamina. Akaniambia ile jina refu sana likate hilo, wale wewe utakuwa unaitwa Nacha kuanzia sasa. Kwa hiyo likawa Ali Nacha. Kwa hiyo Ali Nacha ilikuwa Professor Ali, ikatoka ikabakia Nacha.
Ali likatoka.
Kwa hiyo Nacha ndo mpaka leo Nacha ni jina langu. Kwa hiyo ni jina ambalo limetokana na watu wawili. Kwa hiyo hiyo ni story fupi ya hilo jina. Nafikiri mtu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa amepata picha nzuri.
Yeah. Kwa sababu ndo ukisikia Nacha angetamani kujua hiyo Nacha ni nini.
Imetokana na nini? Nafikiri leo watu wameelewa imetokana na nini.
Yeah. Na Nacha ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi mtoto wa mwisho kwetu.
Okay.
Sisi tulizaliwa kama mwanzo nimekukumbusha, unajua sisi tumetokea familia za dini kidogo za Kiislamu.
Yes.
Wazee wetu kidogo wameshika dini, kwa hiyo walikuwa wanaoa wanawake wanafuata itikadi za Mtume na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mzee wangu alioa wanawake wengi, lakini Mamangu mimi alikuwa ni mwanamke wake wa mwisho, na kwenye upande wa mamangu mimi ni mtoto wa mwisho.
Okay.
Na hata jumla pia mimi ni mtoto wa mwisho pia.
Wa mwisho.
Kwa hiyo mimi kwetu ni kabisa kabisa.
Wewe ni Muislamu safi kwa hiyo. Utafuata kama mzee alivyofanya au?
Kwa sasa hivi sitaki kuahidi, lakini chochote kinaweza kutokea. Lakini ulimwengu wa leo imekuwa ngumu kidogo. Imekuwa ngumu, lakini hatuwezi kuongea ambacho kinaweza kutokea mbele, kwa sababu hakuna anayejua kesho yetu au hakuna anayejua nini kitatokea baada ya saa moja kutokea leo.
Yes.
Kwa hivyo kikubwa ambacho naweza kuahidi ni kumwachia Mungu. Kwa hiyo kesho kesho kutwa unaweza kanikuta na wake wanne watatu kawaida kabisa. Au usinikute nao kanikuta na mmoja pia. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, yeah.
Sure. Dia Msomi ilikujaje?
Dia Msomi, mimi kwanza mimi na Stamina tuna chemistry sana. Tumekuwa tuna chemistry, hatujawahi kupigiana simu kupanga kufanya wimbo.
Okay.
Inatokea tu automatically. Story ya Dia Msomi, mimi nilikuwa nimebook session studio ya Stamina, nilikuwa nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikibook session sehemu, unajua mimi najifundisha production lakini sijaifanya kwa 100%.
Okay.
Kwa kazi zangu nyingi huwa naziandaa mwenyewe and then nazichukua nampelekea producer akamalizia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi unazozisikia nimejirekodi mwenyewe nimezifanya. Kwa hivyo huwa natafuta session and then nakaa peke yangu nafanya. So nilibook session studio ya Stamina, nikaenda nikawa nafanya kazi zangu zingine.
Okay.
Kwa hiyo wakati nafanya kazi zangu zingine nakaribia kumaliza, Stamina naye akatokea.
Akaa amekuja studio.
Alipokuja studio akaniambia, bana usiondoke, mi kuna wazo hapa, demo tayari nilikuwa ina chorus tu, haina verse. Nikamwambia mnisikilizishe, ndo akaniplay hiyo Dia Msomi ikiwa na chorus.
Okay.
Akaniambia mimi nataka tufanye nikushirikishe wimbo uwe wangu, yani uwe wake yeye. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo verse unayoisikia kwenye Dia Msomi mimi niliandika pale pale studio na nirekodi mimi. Verse za Stamina pia nimemrekodi mimi. Kwa hiyo aliandika pale na mimi niliandika pale, tukaingiza nikarekodi huo wimbo wote mimi.
Okay.
And then baada hapo producer akaenda kufinalize. Kwa hiyo Stamina ndo mwenye lengo kuu la huo wimbo, yeye ndo idea anaijua alipoitoa, mimi tu niliingia katikati.
Sure. Okay.
And then baadaye sasa tukawa tunakosa namna ya kurelease huo wimbo. Mimi na project zangu, Stamina pia akawa na project zingine. Tukawa tunatafuta namna tu tutoe kwa pamoja. Nikamwambia basi niachie mimi wimbo uwe wangu, mimi niwe nimekushirikisha ili niutoe, kwa sababu ningebakia kwenye misingi ya wimbo wake amenishirikisha, alikuwa na mpango nao siku za mbele.
Okay. Yeah.
Sasa mimi nikamwambia huu wimbo sio wa kuuweka, hautakiwi kukaa ndani, kwa sababu bahati mbaya nyimbo zinavyokuaga kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu si mnaenda mnarekodi miziki mipya, kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa hiyo mnapata idea mpya.
So uendelee kukaa ndani. Yes.
Hata hizo nyimbo zenyewe za zamani mnakuja kuona mbaya. Umenielewa? Kwa hiyo nikamwambia huu niachie mimi niwe nimekushirikisha, kwa kuwa sisi tunaongea lugha moja, akaniachia ule wimbo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikauchukua ukawa ni wangu, nimemshirikisha yeye. Kwa hiyo ndo tukautoa kama wimbo wangu, nimemshirikisha yeye, ila idea mimi niliipenda na idea ni yake yeye Stamina, haikuwa yangu.
Okay. Kama kuna watu wanafanya chorus kali sana ambao nimewahi kuwasikia ni pamoja na Mkwawa ambaye umemwona hapo kwenye Dia Msomi akifanya chorus. Ni miongoni mwa vijana fulani hivi ambao kama ufuatilii muziki sana unaweza usimzingatie, lakini kama na ufuatilia muziki rap na hip hop, akikaa amekaa vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Bonge moja la ngoma inaitwa Dia Msomi kutoka kwa Nacha pamoja na Stamina.
Stamina. Yeah.
Bwana, hongera sana.
Shukran sana bro, shukran.
Nimesikiza mashairi mule ndani, ukisikiliza unaona kabisa ni watu ambao wanakaa chini wanaumiza vichwa. Tungo za sasa hivi kwenye muziki wa rap na hip hop. Jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye ananiambia Bongo Flava inaanza kutekwa. Nikamuuliza how? Akasema inatekwa kwa sababu hip hop na rap zimetekwa na muziki wa kuimbwa, lakini sasa hivi muziki wa kuimbwa unatekwa na muziki wa singeli. Nikasema ngoja nije nimuulize Nacha hii hapa. Kuna uhalisia, wanawake wanasema kuna phase ya miaka mitano mitano. Usipoangalia muziki wetu utapinduka, utakuwa muziki fulani tu wa singeli na watu wanachana humo ndani.
Yeah. Kwanza mimi ni moja ya watu ambao nachukizwa sana na mashabiki ambao wanawekea wasanii wao mipaka.
Okay.
Mabadiliko ya teknolojia yapo dunia nzima.
Sure.
Kila baada ya miaka kadhaa ulimwengu unabadilika teknolojia.
Yeah.
Miaka hii mitano tuliopo na miaka mitano nyuma hatukuwa hivi.
That's kwa hivi. True.
Kwa hiyo hata sanaa kuna baadhi ya mashabiki wanawekea wasanii wao mipaka, hutaki kufanya kitu fulani. Industry inaenda inabadilika. Muziki umekuwa ni biashara kubwa.
Okay.
Ukinisikiliza mimi ni mmoja wa wasanii wa rap ambao nimefanikiwa sana kusikilizwa na watu wengi sana mtaani pia.
Sure.
Na kwa sababu ukiusikiliza muziki wangu sio muziki wa kwamba mimi ni rapper noma nini, huwezi kukuta. Muziki wangu umefanikiwa kuwa unasikilizwa na watu ambao hata muziki wenyewe hawapendi kulingana na zile content na baadhi ambazo zinaimbwa na muziki kwa ujumla.
Exactly.
Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye naenda nabadilika kila baada ya muda fulani. Mfano sasa hivi ukisikiza wimbo wangu mpya, nimeenda nimebadilika soundi, nimeangalia, nimetafuta mwimbaji, nimeweka. Hayo ni mabadiliko ya kisanaa.
Okay.
Sasa mfano kwenye ambacho nakiongea, mfano nchi ambazo zimefanikiwa kwenye muziki, mfano Nigeria.
Yes.
Unajua Nigeria hakuna rapper wala hakuna mwimbaji. Muziki uko wazi. Rapper anaweza akaimba, msanii wa kuimba anaweza akarap.
Aka rap.
Kuna wasanii wakubwa sana Nigeria ambao wanafanya vizuri. Nikutolee mfano, kuna msanii anaitwa Olamide ni rapper, kuna msanii anaitwa Phyno ni rapper, lakini ni wasanii ambao nyimbo zao nyingi wanaimba, ni kawaida kabisa. Imekuwa tofauti kwenye nchi yetu. Leo ikitokea mimi nimeimba wimbo kwenye sound ya Singeli, imekuwa ni kitu kibaya. Kwa nini iwe kitu kibaya? Umenielewa? Msanii lazima uwe huru, ati unaweza kufanya kitu chochote. Na bahati mbaya ambacho kinashangaza, sisi wenyewe tunadidimiza muziki kama huo.
Okay.
Unaona muziki wa Singeli? Mimi nafsi yangu inanituma kwamba muziki wa Singeli, hakuna muziki wote Afrika unaweza ukacompete na muziki wa Singeli endapo tu industry nzima, mashabiki, wadau na wasanii wote kwa ujumla tukiutumia kama aina yetu ya muziki. Mfano, umeona mapiano ni muziki mkubwa South Africa. South Africa marapa wote walikuwa na, mfano Cassper Nyovest si ni rapper, alikuwa anaimba, ana nyimbo kibao hit song kwenye midundo ya mapiano na ni rapper, na sound kwa sababu ni ya kibiashara anatengeneza pesa pia.
Yes. Amapiano. True. Yeah.
Kwa nini leo isije kuwa Nacha kwenye beat ya Singeli? Labda DJ Moshizo na Nacha, kwa nini isiwe hivyo?
Yes.
Umenielewa? Lazima pia tufanye hivyo kwa sababu wa kuendeleza saundi yetu kuifanya kuwa kubwa ni sisi wenyewe wasanii. Kwa hiyo tukishaona aina fulani ya muziki ni kwa ajili ya watu fulani, muziki wetu unakuwa unakufa.
Yeah.
Kwa hiyo mfano sasa hivi Singeli inafanya vizuri sana. Mimi nakuhakikishia kwa research yangu ndogo niloifanya, mdundo wa Singeli uliotengenezwa vizuri, msanii akaimba vizuri, hata uweke sound za mapiano za nini, hata mtu ambaye hajui ule wimbo wa Singeli ukipigwa uwe ni Ghana, uwe ni Marekani, mtu ataamka tu.
Hata siposikia maneno.
Yaani huwezi kufananisha na mapiano. Sound ya Singeli ikipigwa lazima watu wata vibe tu.
Yeah. Okay.
Kwanza vibe ya mziki wa Singeli huwezi kuifananisha na vibe ya mziki wowote duniani. Umenielewa? Kwa hivyo sasa hivi ni wakati wa huo muziki.
Tuna feli wapi Nacha? Kwa sababu unajua muziki ulimfikia mpaka Swizz Beatz, unajua muziki wetu wa Singeli ulimfikia Swizz Beatz na akaona kwamba hii ni sound.
Yeah. Chris Brown aliwapost wale kina Misomisondo wale, umenielewa?
Yes.
Sasa na hiyo ndo nakuonesha muziki kwamba ni universal language.
Okay.
Haijalishi wewe unaimba nini, ila the way unavyo deliver sound ambayo unaitumia.
Okay.
Sasa kama muziki ambao umetengenezwa na kijana mtaani kutoka Temeke unamfikia Swizz Beatz ambaye yuko Marekani, unafikiri ni kawaida hiyo?
Sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo. Kwa hivyo mi tu nailaumu kiwanda chetu. Kiwanda chetu kimekaa pembeni kwenye muziki kama huo wa Singeli, wasanii pia wamekaa pembeni. Lakini mimi nakuhakikishia wasanii wetu magiant ambao wana nguvu, tukiacha mkumbo wa kuchukua saundi za watu tukadedicate kwenye saundi zetu kama hizo,
Sure, sure.
baada ya miaka 5 mbele hii saundi utaanza kuona wa Nigeria wanaifanya, Wagana wanaifanya, umenielewa? Kwa sababu wewe angalia tu sasa hivi kuna baadhi ya nyimbo mbili tatu za Singeli zinafanya vizuri sana, umenielewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi ni moja kati ya watu ambao naamini Singeli ni wakati wake, na naamini wa kuifanya Singeli kuwa saundi kubwa ni sisi wasanii, mashabiki pamoja na wadau kwa ujumla.
Ni sisi wenyewe. Okay. Sure.
Yeah, man.
Kwa tutarajie siku si nyingi utakuja kwenye mdundo kwa namna hiyo.
Kabisa. Yaani sio usiotarajie hizo nyimbo zipo. Yaani nyimbo za Singeli mimi zipo, nyimbo za Afrobeat zipo.
Okay. Okay.
Ni swala tu la muda ambao ukifika kazi zitatoka, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambaye naamini sana kwenye kuupdate biashara.
Sure. Sure.
Mimi siamini kama kwa sababu hata kipindi chetu cha Showcase hakikuwa hivi mwanzo, umekiupdate.
Kabisa. Yeah.
Kingekuwa vile vile kama zamani watu wangekwambia bana TC nawe badilisha bana, we kila siku hivyo, haiwezekani.
Mbona
Lakini lazima uende una update.
Yeah, sure.
Faida ya kuupdate kitu ni kwamba mlaji wako yule anaanza kuona mbona hichi kitu kama kipya. Kwa hiyo mtu anakuona wewe kama mpya, kumbe ni yule yule, ila umefanya maboresho.
Yeah. Updation, yeah.
Madhara ya kufanya kitu kile kile kwa muda mrefu ni kwamba unawachosha watu, unakuwa haushtui tena.
Okay.
Mtu akiangalia anaona Bana, it's obvious nitamwangalia TC, atafanya hichi, atafanya hichi, hakuna jipya.
Hakuna jipa.
Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye na update, nategemea kabisa aina hiyo ya muziki.
Sawa, shukrani sana. Nataka tumalize sehemu ya kwanza. Twende tukapate mapumziko, tukirejea tuingie sehemu nyingine.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, ninakushukuru sana. Bado uko na mimi kwenye showcase, lakini vile vile uko na Nacha all the way kutoka Nyasubi. Napenda sana Nacha anavyoiwakilisha Nyasubi. Kwa hiyo bado niko naye hapa, tunaimaliza sehemu ya kwanza. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tutakaporejea tunaingia sehemu ya pili ya showcase.